Mara ya kwanza kabisa ambapo Diamond Platnumz alipoanza kudeti au kuanza mahusiano rasmi kabisa na Tanasha Donna, watu wengi sana kupitia mtandao wa Instagram walipata kumuonya Tanasha Donna, wakasema kwamba uweze kuwa makini sana na Diamond Platnumz, kwani muda wowote Diamond Platnumz anaweza akuacha. Lakini maneno hayo mara nyingi sana yalipata kuongelewa na Mange Kimambi. Na Mange Kimambi kwa mara ya kwanza kabisa pale ambapo aligundua kwamba Tanasha Donna ni mjamzito, alisikitika sana na kusema kwamba Tanasha Donna amekurupuka kubeba ujauzito Diamond Platnumz, kwani pale ambapo Tanasha Donna atajifungua ndipo ambapo Diamond Platnumz atamwacha Tanasha Donna. Of course imekuwa ni kasumba kwa Diamond Platnumz kudeti na wanawake mbalimbali, na mara tu baada ya wanawake hao kujifungua wanakaa muda mchache, then baadaye wanakuja kuachana. Kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz, walikaa muda mchache sana, lakini baadaye wakaja kuachana, na sasa hivi Zari ana watoto wawili, wote ni wa Diamond Platnumz. Na kwa bahati nzuri kabisa mwaka jana mwishoni kabisa Tanasha Donna alipata kujifungua mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Na kwa bahati nzuri au mbaya, inasemekana tena Diamond Platnumz na Tanasha Donna wameachana. Taarifa za Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuachana rasmi kabisa kupitia mtandao wa Instagram zilianza kusambaa sana wiki ambalo limepita. Wiki iliyopita Diamond Platnumz na mwanadada Tanasha Donna walikuwepo Kenya kwa ajili ya kusapoti kile kinachoitwa kwamba Tanasha Donna alikuwa anazindua albamu yake, EP yake huko Kenya. Hivyo basi yeye pamoja na Diamond Platnumz moja kwa moja wakaenda mpaka Kenya kwa ajili ya uzinduzi wa album. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kutokea Kenya na ikasemekana kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna wameweza kuachana. Na jambo la kwanza ambalo lilipelekea kwamba watu kuhisi Diamond Platnumz na Tanasha Donna kuachana ni pale ambapo Diamond Platnumz aliandika kupitia mtandao wa Instagram kwamba kuna jambo ambalo, kuna tatizo ambalo limejitokeza nyumbani, hivyo basi sitoweza kuwepo kwenye uzinduzi wa Tanasha Donna albamu yake usiku wa leo. Basi baada ya hapo, hayo maneno Diamond Platnumz aliyopata kuandika moja kwa moja kupitia mtandao wake wa Instagram, moja kwa moja Watanzania wakaanza kuhisi kwamba huenda kuna shida ambayo imeweza kutokea kati ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini pia taarifa ambazo zilipata kusambaa sana nchini Kenya, ilisemekana kwamba Diamond Platnumz alikutwa na mwanamke, yani amefumaniwa na mwanamke, na Tanasha Donna ndiye ambaye alipata kumfumania Diamond Platnumz na mwanamke mwingine tena. Lakini tukirudi nyuma kidogo, siku za nyuma, kama wiki mbili ambazo zimepita, ilisemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate wana mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakuamini, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliamini na wakasema kwamba wana uthibitisho. Na leo hii siku ya tarehe 7 mwezi wa pili 2019, tunakuja kupokea taarifa nyingine tena kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate. Ukiachana na mwanamke ambaye Tanasha Donna alimfumania Diamond Platnumz huko Kenya, Diamond Platnumz alivyorudi Tanzania, kuna mengine mapya kabisa ambayo yamepata kuibuka kutoka kwa Tessy Chocolate ambaye ni mke wa zamani wa Aslay na sasa hivi ana mtoto mmoja ambaye alipata kuzaa na Aslay. Kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana ni pamoja na Tessy, inasemekana kwamba amepata kitu kingine tena, achana na zile story kwamba ana date na Diamond Platnumz. Sasa hivi kuna taarifa nyingine tena ya zaidi ambayo imetufikia. Kuna peji moja ya udaku wa Instagram ambayo anafahamika kwa jina la The Original East. Ni mtu ambaye anaaminika sana kutoa taarifa mbalimbali za udaku exclusive kabisa, na huyu The Original East leo hii ameshtua mtandao wa Instagram baada ya kuandika mambo mengi sana ambayo anayafahamu kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate. Inasemekana kwamba Tessy Chocolate au mke wa zamani wa Aslay ana ujauzito na Diamond Platnumz. Hiyo ni story ambayo watu wengi sana wamebaki midomo wazi, kwani taarifa za Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate kuanza kudeti Ilikuwa ni kama wiki 3 ambazo zimepita, lakini leo hii tunapata kusikia kwamba Tessy ni mjamzito wa Diamond Platnumz. Na huku inasemekana Tanasha Donna huenda na Diamond Platnumz imebaki story. Sasa watu wengi wanasema kwa nini Tessy tena ameamua kuchukua maamuzi magumu tena kupata ujauzito na Diamond Platnumz, na kama ni kweli huyu anaenda kuwa mtoto wa 5 wa Diamond Platnumz na atakuwa ni mtoto wa pili kutoka Tanzania, kwa sababu Tanzania Diamond Platnumz ana watoto wawili, kuna wa Hamisa Mobetto pamoja na wa Tessy Chocolate, ambaye kama ni kweli basi tunatarajia kwenye miezi ya 8 hivi au wa 9 tupate kumuona mtoto wa Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz. Hii issue huenda ikawa ni kweli, kwani Tessy sio msanii, lakini kwenye tamasha kubwa kabisa la Wasafi ambalo Diamond Platnumz alipata kulifanya Kigoma, Tessy Chocolate pia alialikwa, na kiukweli kabisa watu wengi walijiuliza kwa nini Tessy aweze kualikwa na Diamond Platnumz, kwani hata siku moja hatujawahi kuona Tessy akiwa karibu au akiwa na mahusiano ya karibu na familia ya Diamond Platnumz. Ilikuwaje mpaka aweze kualikwa Kigoma? Huenda ni kweli Tessy na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano mazito kabisa ya kimapenzi, na kama ambavyo The Original East kupitia Instagram amepata kusema Tessy ni mjamzito wa Diamond Platnumz. Na kwa nini mwanadada Tessy ameamua kubeba ujauzito Diamond Platnumz ingawa anazijua kabisa tabia za Diamond Platnumz zipo hivi na hivi? Hayo ni mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa direct kabisa kupitia mtandao wa Instagram. Na kiukweli kabisa kuna picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna amekuwa akiziposti moja kwa moja kupitia Instagram. Zinaonyesha namna gani Tanasha Donna amenyong'onyea. Ukitazama zile picha unajua kabisa kuna muonekano wa tofauti kidogo wa Tanasha Donna. Watu wengi wanasema Tanasha Donna ameshaathirika kisaikolojia kutokana na mapito yote ambayo anapitia kudeti na Diamond Platnumz. Of course kudeti na star ni jambo ambalo kidogo ni gumu kwa namna moja au nyingine. Kuna maneno mengi sana ambayo utasikia yenye ukweli au yasiyo na ukweli, lakini leo hii hiyo ndo fununu au rumors ambayo imepata kutokea moja kwa moja kupitia Instagram inayomhusisha Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate. Tessy ni mwanamke mrembo kabisa, lakini leo pia ukiingia Instagram kuna picha ya Tessy, kuna picha ya Tanasha Donna zimeunganishwa kwa pamoja wakishindanishwa kwamba nani mzuri kati ya Tessy pamoja na Tanasha Donna, mpenzi wa Diamond Platnumz. Na hapo chini moja kwa moja utaandika comment yako yoyote kuhusiana na mahusiano mapya ya Tessy pamoja na Diamond Platnumz, na kama ni kweli Tessy ana ujauzito wa Diamond Platnumz, ungependa umshauri nini na una mawazo gani juu ya Tanasha Donna? Unamshauri nini Tanasha Donna? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia comment yako, bila kusahau kusubscribe. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata story pamoja na updates mbalimbali za ukweli na uhakika kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.